Napenda kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoendelea kuitekeleza kwa Watanzania wote, ikiwemo kuwezesha kupatikana kwa dola za Kimarekani milioni 567 sawa na shilingi takriban trilioni 1.3. Wizara ya Maji imepangiwa jumla ya shilingi bilioni 139.4 sawa na asilimia 10.6. Bilioni 104.2 tunakwenda kutekeleza miradi 218 ambayo miradi hiyo 172 tunakwenda kuitekeleza vijijini na miradi 46 tutaenda kutekeleza mjini. Eneo la pili katika fedha hizi tumepanga kununua mitambo ya kuchimbia visima seti 25 ambazo kila mkoa utapata mtambo mmoja ili kusaidia kwa kiwango kikubwa kuongeza kasi ya uchimbaji visima nchini. Eneo lingine ya fedha hizi bilioni 17.6 tumepanga kufanya ununuzi wa mitambo ya ujenzi wa mabwawa na vifaa vya utafiti wa maji chini ya ardhi. Lakini pia tumepanga kununua seti 4 za vifaa vya kisasa kwa ajili ya utafiti wa maji chini ya ardhi. Baadhi ya maeneo unakuta tunatumia fedha, tumeshafanya utafiti, kisima kinachimbwa, lakini maji hakuna. Nchi yetu imebadilika, tuna teknolojia za kisasa, lazima tutumie fedha hizi kununua vifaa vya kisasa ambavyo vitatuhakikishia hapa tunapotaka kuchimba kisima maji yapo hayapo. Na hii ni dhamira ya dhati kabisa ya rais wetu, na akitambua kabisa wanaoathirika wakubwa sana vijijini ni wakina mama, wanatembea umbali mrefu kufata maji. Lakini kwa fedha hizi, imani yangu na sisi kama viongozi wa wizara tutahakikisha dhamira njema ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenda kukwamua changamoto ya maji ambayo hususan katika maeneo ya vijijini. Naomba kupitia hadhara hii niwaagize watendaji wa Wizara ya Maji, Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA, Mamlaka za Maji na Usafi wa Mazingira pamoja na bodi za maji za mabonde kuhakikisha fedha hii iliyotolewa na Mheshimiwa Rais inatumika ilivyokusudiwa ili kuleta manufaa kwa taifa letu. Mimi na viongozi wengine wa Wizara ya Maji tutafuatilia kwa karibu utekelezaji wa mipango hii, na kwa yeyote ambaye atakayezembea kutumia vibaya fedha au kusababisha kwa namna yoyote ile kutofikiwa kwa malengo, hatutamvumilia.